Sisi tumesikia maneno ambayo umeeleza na hatua ambazo serikali imekuwa inazifanya. Tunapongeza sana kwa hatua ambazo zinachukuliwa katika kuongeza uzalishaji wa nishati hapa nchini, katika kuangalia transmission pamoja na distribution, katika kufikisha umeme vijijini kama ulivyosema, kule ambako uzalishaji mwingi ndiko unakoendelea kwa sisi ambao tuna shughuli zetu kule vijijini. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa kuweka nguvu huko, na kama ulivyosema ule mradi mkubwa kupita yote wa Rufiji Gorge wa kuzalisha zaidi ya megawati 2000 za umeme. Hilo tunalipongeza sana sana sana. Mheshimiwa Waziri, lazima nikiri kwamba tulipokuwa tunakuja hapa baada ya kuzungumza na wenzetu wengine, na kwa sababu leo umetuambia tufunguke, basi wacha tufunguke tu. Tulikuwa tunasema tunalenga Tanzania ya viwanda na ile uchumi wa kati. Sasa tukawa tunasema uchumi wa kati tafsiri yake ni nini? Na ukiangalia uchumi wa kati tafsiri yake inakwenda katika mapato, katika matumizi, na moja ya matumizi ni matumizi ya umeme. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tupate tu ile kuridhika kwamba ikiwa kama tunakwenda katika uchumi wa kati, basi tutakapofika 2025 tutakuwa na umeme wa kutosha, kwamba matumizi ya umeme kwa uchumi wa kati kilowatt hour kwa mtu ni kiasi gani, ndio unaitwa huko katika uchumi wa kati, na ukizidisha na watu tutakaokuwepo mwaka 2025, basi je, tutakuwa na umeme wa kutosha? Kwa sababu kasi yetu ya kujenga viwanda ni kubwa, kasi yetu ya kusambaza viwanda vijijini ni kubwa, na tunataka tuwe tuna uhakika kwamba tutakuwa vile vile tuna umeme wa kutosha zaidi ya Stiegler's Gorge tunayojenga, lakini ukipiga mahesabu unaweza kukuta kwamba tutakuwa tunahitaji umeme mwingi zaidi kuliko huo. Kwa hiyo hilo tulikuwa tunasema tuliweke mezani kwako ili kusudi nalo uweze kuwa nalo na mahesabu ya tuweze kujadiliana tukakubaliana kwamba tunayo, na kama haupo wa kutosha tumejipanga vipi ili kusudi kuweza kuzalisha umeme wa kutosha. Mheshimiwa Waziri, swali lingine ambalo ni muhimu sana sisi tunataka tuliweke mezani kwako ni nafasi ya sekta binafsi katika uzalishaji wa umeme, uzalishaji wa gesi na uzalishaji wa vitu vingine vyote katika sekta hii. Sisi tuna rai kwamba na tarehe 7 mwezi Juni, kwa wale ambao mlikuwepo na wale ambao mmesikia, rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesema kwamba azma yake mpaka akimaliza kipindi chake mwaka 2025 awe ametengeneza mabilionea takriban 100 wapya hapa Tanzania. Mabilionea sekta binafsi. Sisi siku ile tumekwenda kulala usingizi mzuri sana, kwa sababu yale macho yanaanza kuona shilingi shilingi, dola dola, mpaka unalala. Lakini sasa tutawajengaje hawa mabilionea? Wenzetu katika nchi zingine wamejengaje hawa mabilionea?
Mheshimiwa Waziri, katika sekta hii unayo fursa nyingi, au serikali inayo fursa nyingi na Watanzania tunazo fursa nyingi za kujenga mabilionea.